Ikawa ni gate ama lango. Bwana Yesu asifiwe. Tukajue gate ni nini. Kuna gate na kuna gatekeeper. Kuna lango na kuna mlinda lango.
Na mlinzi.
Bwana Yesu asifiwe, ama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka mtu akanisomee Zaburi 24 mstari wa 7.
24 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Haya, ninasoma. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inueni vichwa vyenu enyi akina nani?
Vichwa vyenu enyi malango.
Enyi malango. Endelea.
Inukeni enyi malango ya milele,
Inukeni enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Weka on. Haleluya. Asante.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninasema tunaenda kujifunza kuhusu lango na mlinda lango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapo Daudi akiimba wimbo wake na akasema, inueni sauti zenu enyi malango. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilikuwa nataka tukasemesane kuhusu hii lango, tujue lango ni nini. Lango lina maana nyingi. Lango wanga linamaanisha unaweza pata upenyo. Lango kwa njia ingine ni mamlaka ama authority. Lango kwa njia ingine ni ruhusa ama position. Bwana Yesu asifiwe. Na ili upate kuingia kwenye lango, mpaka ili upate kupokea baadhi hizo vitu vyote, ni mpaka upitie kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malango za hatima, kuna lango za breakthroughs ama upenyo, na kuna lango zingine zinaweza kuwa na kukawia kama hakuna upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Na basi asubuhi ya leo nilikuwa nataka kusema nini? Malango zingine unaweza ukapata zimefungwa ama zimezuilika. Ni kwa nini? Kama hakuna upenyo zinaweza zikazuilika. Kama hakuna mamlaka zinaweza zikazuilika. Kama hakuna ruhusa zinaweza zikazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Na basi asubuhi ya leo nilikuwa nataka kusema nini? Hii inatuambia gates can be shut, resisted or lifted by the spiritual authority. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Daudi akasema inueni, nataka nikasomewe tena.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, malango.
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
Inukeni, inukeni enyi malango ya milele,
enyi malango, inukeni enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Nataka kusema nini? Gatekeepers are powers. Ni nguvu ngani? Walinda lango ni nguvu. Nguvu ni kama inaweza kuwa ni nguvu ya kiushetani ama divine or demonic. Inaweza kuwa ni nguvu ya kiungu ama nguvu ya kipepo ambayo inakuja ili kapate kukuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema nini? But the good news is this: Jesus Christ holds the key of David. When he opens, no man can shut. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni kwamba hata kama shetani anaweza kuja kwa njia moja au nyingine akapate kuufunga ule mlango, Yesu alikuja na ufunguo, ufunguo wa Daudi, ili akapate kufungua huu mlango. Nataka mtu anisomee Ufunuo 3 mstari wa 7.
Ufunuo 3 mstari wa 7. Na malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Amen.
Amen.
Yeye aliye na ufunguo wa Daudi ambaye ndiye Yesu, akifungua hakuna wa kufunga, na akifunga hakuna wa kufungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo basi nilikuwa nataka kuambia nini wapendwa? Tumepewa ufunguo na ile lango ambalo Mungu anatufungulia siku ya leo ambayo ni mwaka mpya, shetani ana uweza wa kufunga tena. Bwana Yesu asifiwe. Akisema amefungua baraka, hakuna wa kufunga tena. Nataka kusema nini? As we enter the year 2026, this is the time to pray deliberately, asking God to go ahead of you and break every ancient gate of limitation. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana tumeingia huu mwaka wa 2026. Ni wakati wa kuambia Mungu. Kunaweza kuwa kuna lango lilifungwa na likawa ni lango la kuwekewa kiwango ama gate of limitation. Ni wakati wa kuambia Mungu, maana umenifusha kuona mwaka wa 2026. Ninaomba ile mlango ilikuwa inanizuilia, lango la kuwekewa viwango likapate kuniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lango zingine inaweza kuwa ni lango za kukataliwa ama gate of rejection. Maana Mungu amekuwezesha na akakufusha mwaka mpya, mwaka wa 2026. Ni wakati wa kuinuka na ombi la kumwambia, nataka ukaniondolee hiyo lango ambalo niliwekewa, lango la kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuwa kuna lango lingine la stagnation ama lango la kukaa mahali pamoja, maana Mungu amekuwezesha na akakufusha mwaka mpya. Mwambie huu mwaka akakuondolee mahali pa kukaa mahali pamoja na ukapate kusonga mbele. Haleluya.
Amen.
Lango na mulinda lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe mlango ikifunguliwa, kunao kuingia ndani na kunao kupenya. Nataka kukutangazia nini asubuhi ya leo, mwaka wa 2026, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Nimekuja kukutangazia kwamba ule mlango ambao shetani alikuwa amefunga, sielewi ni mlango wa aina gani, Yesu ameenda kufungua, maana ni yeye ako na ufunguo wa Daudi, na akiwa mbele yako amekutangulia ili akapate kukuongoza, ili akapate kukushindania.
Amen.
Na mwaka huu ninatangaza kwa imani, ukawe ni mwaka wa mafanikio, ukawe ni the year of progress kwako. Yale yaliona ni kama yameshindikana yataenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. You must also enthrone the right gatekeeper, the Lord of hosts. When God is in charge of your gate, blessings will locate you, helpers will remember you, and the battles will be won.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Milango itakapofunguka, kuna kuachiliwa kwa baraka. Mungu ataachilia wadhamini ambao wanaweza wakasimama na wewe. Wakati vita vitakavyoinuka, utaweza kushinda, maana lango limefunguka. Vizuizi ambazo zilikuwa zinazuilia tayari zimeondolewa, maana ni Yesu mwenyewe ako na ufunguo na ni yeye anakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu asubuhi ya leo, mpendwa, pamoja nami tukawe na ombi la kwenda mbele za Bwana na tukamwambia huu mwaka hatutaki kukaa kama mwaka jana. Kama mwaka jana ilikuwa ni ya magonjwa, tukatane na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa kufinyiliwa, Huu mwaka mpya hautakuwa wa kufinyiliwa, ni mwaka wa kusimama na kuchukua hatua na kusonga mbele.
Amen. Amen.
Daudi akasema, inukeni enyi nini, nataka nirudiwe. Hiyo ndio our key verse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee tena Bishop, Zaburi 27 mstari 24 mstari wa 7.
Zaburi 24 verse 7.
Yeah.
Mstari wa 4 wa 7. Zaburi 24 mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
enyi malango. Inukeni enyi malango ya milele,
inukeni enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia nini? Kile ambacho kinaweza kuwa kilikuwa kinakuzuilia mwaka jana, ni wakati wa kukiambia kikapate kukuondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukawe na ombi mbele za Bwana. Na prayer item moja nilikuwa nataka tukaombe hivi: Lord, go ahead of me and take charge of the gate 2026 in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukamwambie Bwana, ninaomba ukaende mbele yangu na ukapate kuchukua ushukani wa lango la mwaka huu wa 2026 kwa jina la Yesu. Hiyo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, ningependa ukaambie Mungu, every evil gatekeeper assigned to resist my destiny in year 2026 be removed by the fire in Jesus name.
Amen.
Kila lango la kiushetani ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kunizuilia hatima yangu mwaka huu wa 2026 likapate kuondolewa kwa jina la Yesu. Ombi la tatu, your ancient gates of delay and failure, lift up your hands now and get out of my 2026 in Jesus name.
Amen.
Ombi la nne, Lord Jesus, you are the gate, the gatekeeper of my life. Arise and take over my 2026 in Jesus' name.
Amen.
Ombi la tano, Lord, let me have divine access to favor, breakthrough, and open doors in 2026 in Jesus' name.
Amen.
Ombi la sita, Lord, let the blessings assigned to me in 2026 not be diverted or be delayed in Jesus' name. La saba, Lord, let powers of monitoring my gate for evil be disgraced out of my 2026 in Jesus' name.
Amen.
La nane, Lord, let me enter 2026 with victory, authority, and a divine speed in Jesus' name.
Amen.
La tisa, Lord, let every members of my family pass through the gate of 2026 safely and successfully in Jesus' name.
Amen.
La kumi, Lord, let every closed door meant to resist my progress be opened by fire in Jesus' name. La mwisho, Lord, let me not repeat past battles in 2026. Let me celebrate victory all through in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kama kanisa hilo likawe ndilo ombi letu mwaka huu wa 2026, na ninajua tutakapoomba tukimaanisha, tutakuja kusherekea na tutashuhudia huu mwaka ukiisha ya kwamba hakika Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni na Bwana na wacha Bwana akazidi kututia nguvu. Karibu Bishop.